Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi a'ta 'abdahu kitaban kashamsi wa duhaha wa bi sunnatihi kalqamari idha talaha man tamassaka bihi ma'asha fi an-nuri kan-nahari idha jallaha wa man a'rada anhuma dhalla fi dhulumati kal-layli idha yaghshaha. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sayyidul jinni wal insi sayyidul arabi wal ajami wa ala alihi wa sahbihi wa man ihtada bihadi ila akhir zaman. Ikhwata al-iman, ahbab rasulillah, ndugu zangu katika imani, wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yoyote ambaye yuko katika dunia hii ambaye ni mwenye kupenda ukumbusho, saa zote apate kukumbushwa, basi ajue mauti anakuwa ni kiasi cha ukumbusho wake. Yoyote ambaye yuko katika dunia hii anapenda baraza, apate kukaa chini kuzungumza na watu, basi keti na Qur'ani uweze kuisoma, inakuwa ni baraza kwako wewe. Yoyote ambaye yuko katika dunia hii anapenda uzuri, aonekane ya kwamba yeye ni mzuri, basi kuwa na tabia njema inakutosha. Yoyote ambaye yuko katika dunia hii anapenda mapambo, aonekane ya kwamba yeye amepambika, basi kuwa Muislamu inakutosha. Yoyote ambaye kwamba yuko katika dunia hii anapenda mambo mengi yaliyoko katika dunia hii, basi ni ampende Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndio atapata hayo mambo mengi. Waman lam yakfihi kulli hadha, na yule ambaye kwamba asiyetosheka na yote katika haya tuliyoyataja, basi fannari takfi, huyo ni mwenye kutoshelezeka na moto mkali wa Jahannam. Mwenyezi Mungu atuepushie na moto mkali kama huo. Ndugu zangu wapenzi, mama zetu na dada zetu, tutaingia katika kipengele cha pili katika kongamano letu hili, kongamano la akina mama ambalo kwamba linafanyika maeneo yetu haya Likoni, katika ukumbi wa Liko Depo Hall iliyopo maeneo ya Shell Beach hapa. Kipengele cha pili tutazungumzia hukumu ya mwanamke kufanya kazi katika Uislamu. Hukumu ya mwanamke kufanya kazi katika Uislamu, kwa sababu tunawaona wanawake kadha wa kadha wanafanya kazi, ima wengine wameajiriwa mahotelini, ima wengine wameajiriwa maofisini, wengine wanafanya kazi masokoni, wengine wanafanya kazi binafsi, ima kwenye maduka yao, ama wanachoma viazi, ama wanafanya biashara zao, wanashona nguo. Je, sheria ya Kiislamu inasemaje kumpatia ruhusa mwanamke kama huyu kufanya kazi? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwanza yasema katika suratu Taha, sura ya 20 aya nambari 116 na aya nambari 117. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa idh qulna lil malaikati isjudu li Adam fasajadu illa iblisa aba faqulna ya Adam inna hadha aduwwun laka wa li zawjika fala yukhrijannakuma min aljannati fatashqa. Haya ni maneno ya mwanzo mwanzo wakati Mwenyezi Mungu alipokuwa anawaambia malaika. Nikirudia tena, Allah anasema wa idh qulna lil malaikati isjudu li Adam, kumbukeni pale Mwenyezi Mungu alipoambia malaika wamsujudie baba yetu Adam. Fasajadu, wakaporomoka wote kumsujudia, illa ibilisa aba, isipokuwa Ibilisi alikataa. Faqulna, Mwenyezi Mungu anatumia kilma cha wingi, sikana kwamba kuna Mungu zaidi ya mmoja. Aliposema faqulna, hapo tena tukamwambia Adam, la, bali anatumia wingi wa kudra za nguvu zake. Faqulna, hapo tena tukamwambia Adam, ya Adam, ewe Adam, inna hadha aduwwun laka, kwa kukataa kwake huyu Ibilisi kukusujudia wewe, inna hadha, hakika ya huyu, hadha katika kilma ya Kiarabu neno hadha ismu isharatin yadullu ala alqarib, ni kuonyesha ya kwamba kitu kiko karibu. Kwa hivyo Allah aliposema inna hadha, kaanna aliblisa amamahu yarahu, kana kwamba Ibilisi yuko mbele yake yomuona huyu ndiye. Inna hadha, Yako wewe. Kwa hivyo kwanza tufahamu ndugu zangu Waislamu, adui yetu mkubwa sio jirani yako unaishi naye. Adui yetu mkubwa kwanza tuelewe ni Ibilisi kwa wanaume sisi, tena walizaujika na kwa mke wako pia vile vile. Kwa hivyo adui ya mwanamke pia ni Ibilisi, lakini sio majirani kama baadhi yetu sisi tunavyosema ya kwamba jirani yangu huyu wallahi mimi hanipendi, mimi hanifanyi mazuri, hataki kunisalimia mpaka mimi nimsalimie. Nani kakwambia wewe? Inna hadha aduwwun laka, hakika ya huyu Ibilisi ni adui yako wewe. Tena Allah akasema walizaujika, na kwa mke wako, fala yukhrijannakuma min aljannati fatashqa, asije akakutoeni katika pepo. Hapa imekuja katika kilma ya Kiarabu, imekuja katika vilma vya watu wawili. Asije akakutoeni katika pepo, fatashqa, utapata tabu Adam, ama nyote wawili mutapata tabu. Hapa tunafundishwa nini? Tunafundishwa ya kuwa Adam na mke wake Hawa walipokuwa wako peponi, peponi sio mahali pa kufanya kazi ndugu zangu Waislamu, peponi ni mahali pa kustarehe. Lakini Allah alimnasihi Adam akamwambia, mutakapotolewa peponi wewe na mke wako mutapata shida, mutapata tabu. Kwa nini? Utakapokuja hapa duniani lazima Adam wewe uanze kulima shamba, utafute riziki ya halali yako wewe pamoja na ya mkeo. Adam utapata shida wewe, itabidi uanze kuchunga wanyama, utafute riziki ya halali yako wewe pamoja na mkeo. Adam wewe itabidi uanze kukata miti, utafute kuni, muweze kutafuta riziki ya halali yako wewe pamoja na mkeo. Ndiyo maana katika kilma ya Kiarabu imekuja inna hadha aduwwun laka wa lizaujika fala yukhrijannakuma min aljannati fatashqa. Allah hakusema fatashqaya, la, bal qala, bali alisema fatashqa anta wahdaka ya Adam, wewe peke yako wewe Adam utapata shida. Ina maana shida zinamhusu huyu mwanamume, aanze kumtizama mkewe. Peponi si mahali pa kufanya kazi, peponi ni mahali pa kustarehe. Yoyote anayetaka starehe basi afanye bidii aweze kupata hiyo pepo. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwa hao wenye kupata hiyo pepo. Ndugu zangu watukufu, baada ya hayo yote tushaona ya kwamba shida zinatuhusu sisi wanaume, tabu na mashaka zinatuhusu sisi wanaume. Lakini je, inamkinikaje huyu mwanamke leo tunaona anafanya kazi? Tunaonaje leo wanawake wengi wanaanza kufanya kazi ama wanafanya kazi? Hivi kwani sheria ya Kiislamu inamruhusu kwanza mwanamke kufanya kazi? Taban, naam. Sheria ya Kiislamu haijamkataza mwanamke kufanya kazi. Kwanza tuanze hapo. Wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kulikuwa na mwanamke alikuwa akifanya kazi, ismuha Asma binti Abu Bakar. Asma binti Abu Bakar yeye ni dada yake Aisha binti Abu Bakar. Aisha binti Abu Bakar yeye ni mke wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asma binti Abu Bakar yeye ndiye ambaye kwamba aliyekuwa akiwapelekea chakula baba yake Saidina Abu Bakar pamoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale walipokuwa katika pango, walikuwa wanatoka Maka kuelekea Madina. Kama mnakumbuka vizuri hiki kisa, Saidina Abu Bakar alitembea na Bwana Mtume Muhammad wakati wanatoka Maka kuelekea Madina, makafiri wanatafuta kuwaua ama kumua Bwana Mtume, waliingia kwenye pango wakalala pale kwenye pango. Aliyekuwa akiwapelekea chakula ni huyu Asma binti Abu Bakar. Wakati huo alikuwa na mimba ya miezi 9. Mimba ya miezi 9, kina mama nyinyi mnafahamu, ni mimba tayari iko tayari, any time mwanamke anajifungua anazaa. Lakini angalia kwa mapenzi ya Mtume, mapenzi ya baba, mtoto Asma anakubali kutoka na chakula tikitiki tikitiki, anapanda milima, anakata vichochoro, anaelekea anamfuata Mtume na baba yake, anawapelekea chakula. Sasa huyo Asma alikuwa akifanya kazi wa ma'man, Alikuwa akifanya kazi pamoja na nani na ilikuwa ni kazi gani? Asma binti Abubakar alikuwa akifanya kazi pamoja na mume wake Urwa ibn Zubair ibn Awam. Asma binti Abubakar alikuwa akifanya kazi pamoja na mume wake Zubair ibn Awam, sio Urwa, Urwa ni mtoto wake. Alikuwa akifanya kazi pamoja na Zubair ibn Awam. Zubair ibn Awam ni katika maswahaba 10 waliobashiriwa pepo. Kwa hivyo huyu katika wale maswahaba 10 waliobashiriwa pepo alikuwa akifanya kazi pamoja na mke wake. Kazi gani hiyo? Kazi ya kuchunga farasi. Farasi jamani, wanachungwa. Wanachunga farasi, wanawaosha farasi, wanawalisha farasi. Kwa hivyo Asmali na pamoja na Zubair bin Awam mume wake walikuwa wakisaidiana katika hali ya kufanya kazi. Na Mtume alilijua hilo, na wala Mtume hakuwakataza. Nani atakayekataa mwanamume asifanye kazi pamoja na mke wake? Nani atakayekataa? Kuna uharamu gani hapo itatendeka? Au ni uhalali juu ya uhalali? Kwa sababu kazi ni ibada. Unapofanya kazi ya jasho lako, ndugu zangu Waislamu, unapata ajira, unapata malipo, ni ibada. Hawa wawili wameoana, kwanza wanafanya kazi ya halali, jasho lao, tena wameoana, wako pamoja. Hauoni hapa ni uhalali juu ya uhalali? Lakini hebu na waulizeni akina mama, hawa wanaofanya kazi pamoja na mtu ambaye si maharamu yake, kisheria anaweza kumuoa, wakawa ofisini pamoja, wakawa wanashirikiana wao wawili tu, hapa hakutakuwa na uharamu juu yake? Hawa wanaofanya kazi kushirikiana, mwanamume na mwanamke ambaye siye kaka yake, mwanamke anafanya kazi siye baba yake, siye kaka yake, siye mumewe, siye mwanawe wa kiume, bali ni mwanamume mwingine, wakawa wanashirikiana, hakuna uharamu hapo? Najua kuna wanawake wengine watasema, yeye ni mswalihina na mimi pia ni mswalihina, sisi sote wacha Mungu. Hebu tumuulize Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yasemaje Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Yasema Bwana Mtume, la yahluwanna rajulun bimra'atin illa kana thalithuhuma shaytan, hawipweke mwanamume na mwanamke kukaa pamoja isipokuwa watatu wao ni shaytan. Mwanamume akikaa na mwanamke ambaye kisheria anaweza kumwoa sehemu faraha, tunachozungumzia hapa ni mahali faraha, basi Mtume anasema watatu wao mmekaa na sheitani. Sasa maswahaba waliposikia maneno kama haya kwa Mtume, wakawa wanamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wanamuuliza nini? Wanamuuliza, je, hata kama umekaa na mwanamke mcha Mungu, wewe mwanamume umeketi na mwanamke mcha Mungu au mnasoma Qur'an pia haifai? Sikilizeni majibu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Hasemi kwa matamanio ya nafsi yake Bwana Mtume, anachosema ni ufunuo kutoka kwa Allah. Bwana Mtume akasema, hata kama umekaa na Maryam aliyetakasika. Shekhe wetu Sheikh Umar hapa sasa hivi amesoma kisa cha Mama Maryam katika suratu Maryam sura 19 juzuu ya 16 ya 16 hapo. Hata kama umekaa na Maryam pia haifai. Maryam ni nani? Maryam ni yule aliyekuwa mwanamke mcha Mungu aliyemzaa Nabii Isa bila kuingiliwa na mwanamume yeyote. Na Maryam ndiye mwanamke pekee aliyetajwa ndani ya Qur'ani kwa jina. Mungu hakutaja wanawake ndani ya Qur'ani kwa majina. Kwa nini? Kwa sababu mwanamke ni stara, hata jina lake pia lafaa pia listiriwe. Ndio maana Allah hakutaja wanawake. Tazama katika habari za mke wa Abi Lahab, Mwenyezi Mungu anasemaje? Anasema wamraatuhu hammalatal hatab, anaonyesha ishara mke wake Abi Lahab. Tazama mke wa Firaun. Sasa hivi shekhe wangu Umar hapa amemtaja habari za mama Asia. Angalia hapo habari zake. Ametajwa ndani ya Qur'an. Naam, ametajwa lakini sio kwa jina. Mke wa Firaun ametajwa ndani ya Qur'an lakini sio kwa jina. Lakini Mama Maryam katajwa kwa jina kwa sababu gani? Huenda watu wakazua wakasema, basi mbona huyu ametajwa kwa jina kama ni stara?
Ametajwa kwa jina kwa sababu yeye kamzaa mtoto bila ya mume. Watu wataanza kusema sasa huyu mtoto tutamuita mwana wa nani? Huyu Isa tutamuita mwana wa nani? Ndio Allah akamtaja Isa bin Maryam, ya kwamba huyu mtoto ni Isa mwana wa Maryam, atakuwa ni mwana wa Maryam. Kusudio kubwa la Allah kumtaja mama Maryam ni kama hilo, na ziko sababu nyingine. Ndio maana akaweka pia sura nzima suratu Maryam. Ukisoma kisa cha mama Maryam, Allah anasema wadhkur fil kitabi Maryam idh intabadhat min ahliha makanan sharqiyya fattakhadhat min dunihim hijaban faarsalna ilayha ruhana fatamathala laha basharan sawiya. Mama Maryam habari zake ni kubwa mno. Alipojitenga na jamaa zake akaelekea sehemu za mbali huko, alijiliwa na malaika Jibril, Angel Gabriel sent by Allah. Malaika Jibril alitumwa na Mwenyezi Mungu aende kwa Maryam, lakini fatamathala laha basharan sawiya, alijimithilisha mbele ya Maryam katika umbile la mwanadamu. Malaika Jibril alipoenda kwa Maryamu hakuenda katika umbile la malaika, alienda katika umbile la binadamu. Kuna hikma gani hapa? Labda tuzungumze kidogo. Hikma ya Allah kumtuma Jibrili katika maumbile ya mwanadamu ni kwa sababu Maryamu ni mwanamke na mwanamke yuko na udhaifu wake. Atakapomwona malaika Jibril katika maumbile ya kimalaika, huenda akazimia, akawa katika hali ya unconscious, katika hali ya kutojifahamu, hata wasiweze kuwasiliana ama kuzungumza. Na lengo la Allah kumtuma malaika aende pale kwa Mariamu ambashirie mtoto, amwambie maneno. Sasa je, ataweza kweli malaika kuzungumza na Mariamu katika maumbile ya kimalaika? Akifika pale Mariamu akiona umbile lote lile, huenda hata akaanguka, wasiweze kuzungumza. Sasa hikma kubwa hapa, alimtuma katika maumbile ya kibinadamu ili mwanadamu yule ama malaika yule atakapofika katika maumbile ya kibinadamu pale aweze kuzungumza na Mariamu. Je, alipofika malaika Jibril katika maumbile ya bwana Adam mbele ya Mariamu, Mariamu alimwambia nini? Alimwambia maneno makali. Alimwambia, kama wewe unamwogopa Mungu unakuja wapi huku? Mimi niko faragha, niko peke yangu, waja wapi wewe hapa? Kama unamwogopa Mungu nenda zako, ondoka hapa uende. Inaonekana Mariamu anafanya nini? Anaogopa Mwenyezi Mungu, anamfukuza malaika, anaona ni mtu yule mwanamume, anamwambia ondoka hapa. Na hapa kuna hikma kubwa sana ndugu zangu Waislamu. Hikma gani? Hikma yenyewe inapatikana katika suratu Bani Israili, sura ya 17 juzu ya 15 aya nambari 31 au 32. Mwenyezi Mungu anasema wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabil. Wala taqrabu, wala usikurubie. Allah kusema wala tazinu, wala msizini, la, bal qala, bali amesema wala taqrabu. Katika kule kukurubia, malaika wakati anakuja kwa Mariamu wako mahali faragha tayari anakurubia zinaa. Lakini leo tazama majirani zetu, wanawake wengi wanakaa na majirani wanaume na vijana wanaume wengine kwenye baraza yao wanazungumza, eti wanapiga gumzo, wanapiga story, ilhali hata mumewe akija huwezi kuzungumza namna ile. Waonaje mumewe akija umwekee baraza, umwekee jamvi vizuri, mutie story, mupige story kama wanavyofanya kwa wanaume wengine. Lakini angalia leo tunamaliza ndoa zetu, tunavunja ndoa zetu kwa mambo madogo madogo kama haya, na hatuwezi kusema ni madogo, haya ni makubwa sana ndugu zangu Waislamu. Ndio maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi yake, tazama katika Sahih al-Muslim, anasema katika masala ya zinaa, hiya sitatu ashya min muqaddimati, kuna mambo sita katika utangulizi wa zinaa. Yani kabla mtu hajazini kuna mambo sita lazima ayafanye. Jambo la kwanza akasema Bwana Mtume ni an-nadhru, ni kutazama, kuangalia. Hawa wanaofanya kazi pamoja wawili hawa faragha peke yao, jamani, hawatazamani hawa, hawaangaliani. Jambo la pili Mtume akasema ni atabassam, ni kutabasamu, ni kucheka, kusmaili. Jambo la tatu Mtume akasema ni assalam au alqalam, ima watasalimiana au wataanza kuzungumza moja kwa moja. Hilo jambo la tatu. Jambo la nne Mtume akasema ni almiadi, ni kuahidiana wapi wataweza kukutana mahali pa faragha. Jambo la tano Mtume akasema ni alliqa, Ni kule kukutana kwenyewe. Jambo la sita Mtume akasema ni alfi'l, ni kitendo chenyewe cha zinaa. Kwa hivyo naona kabla mtu hajazini lazima kuna steji mbalimbali aweze kupitia ndio aweze kuzini. Sasa hawa wanaofanya kazi peke yao bila kuwepo na jopo la watu, bila kuwepo na mtu wa tatu, bila kuwepo na watu wengine, wakawa wako peke yao tu daima na asubuhi mpaka jioni peke yao, hawa je, watatu wao atakuwa sio Ibilisi? Labda mama zangu nyinyi mtanisaidia. Na utaona kuna wengine maskini labda wamepata mapato mazuri, wanawake wengine wameajiriwa kazi kwenye maofisi makubwa makubwa, mishahara yao 40,000, 30,000, mumewe yafanya kibarua mshahara wake 7,000, 8,000, 6,000. Inafika mahali wanawake wengine kwa dharau waume zao, anamdharau mume, anamuita mke wake wakati wa usiku apate kupumzika naye, mke wangu njoo. Ah, mme wangu niache, ukistarehe na mimi huenda nikapata machovu nikakosa kurauka asubuhi kwenda kazini. Kwa hivyo mwanamke huyu yuko tayari kumridhisha meneja, yuko tayari kumridhisha bosi, lakini hayuko tayari kumridhisha mumewe. Yuwasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idha daa rajulun ra'atahu ila firashihi faabat fabata adhibana alaiha la'anatha almalaikatu hatta tusbiha, pindi mwanamume atakapomuita mke wake juu ya malazi yake, hata kama yuwakuita kwenda kuzungumza. Mimi nawaambieni na leo nawapatieni siri ya kina mama, hakuna mazungumzo ya mwanamume na mwanamke sitting room. Sitting room ni mahali pa wageni kuketi kuangalia TV. Mume na mke mazungumzo yao mazuri yafaa yawe juu ya kitanda, ndiyo mazungumzo mazuri. Kama una jambo lako lolote ambalo ni zuri ni baya, unataka kumwambia mume, basi msubiri apandapo kitandani pale, mkiwa na upungufu wa mavazi, zungumza naye pale. Hii pale ndiyo mahali penu pa kuzungumza, lakini usikae sitting room unaangalia TV alafu pale unaanza kumwelezea maneno yako. Sio mahali pake. Pahali pake pazuri, chunguza hilo, fanya utafiti hilo, utaweza kupata majibu yake. Kwa hivyo mwanamume, Mtume anasema atakapomwita mke wake juu ya malazi yake, kisha mwanamke huyu akakataa, fabata adhimana alaiha, basi mwanamume huyu akawa yuwalala ilhali yuko na hasira juu ya mke wake. Mtume anasema laanatha almalaikatu hatta tusbiha, mwanamke huyu yupata laana za malaika mpaka patakapokuwa asubuhi. Laana tu, mume kakuita ni lazima uende, kama sivyo utapata laana mpaka asubuhi. Leo ni wangapi wangapi ambao wanafanya mambo kama hayo? Ni wangapi wangapi? Tena mwanamke mwingine yuko tayari kwa kuwa anafanya kazi sehemu fulani, anajipodoa, anavaa vizuri pindi anapoenda kazini, lakini pindi anapokuwa nyumbani saa zote tu yeye yuashindana dera, dera na yeye, dera na yeye, dera na yeye, dera na yeye. Tena hii leo nawapeni hikma kina mama, hata kama huna mavazi mengi, mavazi yako ni matatu, haya haya mavazi matatu unaweza kumridhisha nao mumewe. Dera moja ni dera la kutokea, dera la pili ni dera la jikoni, dera la tatu ni dera la kumpokea mumewe anapotoka kazini. Chunguza hilo. Mume asitoke nyumbani amekupata na dera ulilolivaa, akaja akakupata bado uko jikoni na dera hilo hilo, jioni ukampokea na dera hilo hilo, hapa unaenda kuvunja ndoa. Sisi wanaume, na tupo hapa tunasikilizana hapa, ni kama watoto pia tabia zetu. Yatakikana mwanamke ajue jinsi ya kumhandle mumewe. Huu ndio uzuri zaidi, ndugu zangu Waislamu. Baadhi ya ndoa zinaharibika kwa sababu akina mama wao wenyewe ndio wanataka waziharibu, wao wenyewe wanataka waziharibu. Ndugu zangu Waislamu, hukumu ya mwanamke kufanya kazi katika Uislamu, sheria inamruhusu mwanamke kufanya kazi, lakini kuna mipangilio yake na mipaka yake. Kuna wale madada zetu wengine wanasema sisi hatujaolewa, kwa hivyo tuko na udhuru, tuko na sababu, hakuna mtu wa kutuangalia na kuna mahitaji tunahitaji. Je, sheria inaturuhusu na sisi kufanya kazi? Jibu lao tutawapeleka moja kwa moja ndani ya Qur'an katika Suratul Qasas, sura 28 aya nambari 23 hapa. Yuasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Walamma warada maa Madyan wajada alayhi ummatan minan nasi yasqun wa wajada min dunihim imra'atayn tadhudani qala ma khatbukuma qalata la nasqi hatta yusdira ar-ri'a'u wa abuna shaykhun kabir fasaqa lahuma thumma tawalla ila dhilli faqala rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir faja'athu ihdahuma tamshi ala istihya'i qalat inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma saqaita lana falamma ja'ahu wa qassa alayhi alqasas qala la takhaf najawta min alqawmi adh-dhalimin. Haya ni maneno yanapatikana ndani ya Qur'an. Sikilizeni jibu la wale mabinti ambao kwamba hawajaolewa. Allah yosema ndani ya Qur'an, walamma warada ma'a Madyan, Nabii Musa alipofika katika bonde la maji ya Madian. Madian ni sehemu aliyotumwa Nabii Shuaib. Nabii Musa wakati analelewa kule kwa Firauni, baada ya masiku alimpiga mtu ngumi mpaka akamuua. Akaamua kuuchala, yani kutoroka. Alipotoroka alikuja sehemu za Madian. Alipofika Madian akakuta pale kuna watu wananywesha wanyama wao maji. Kuna kisima pale, watu wananywesha wanyama wao maji, na bimaana hawa ni wachungaji. Mbali na hayo, Allah anasema wawajada min dunihim imra'ataini, alikuta mabinti wawili, hawa hawajaolewa. Alikuta kuna mabinti wawili wanafanya kazi ya uchungaji, wanachunga mbuzi na wao, lakini tadhudani, wanawazuilia wanyama wao wasiende kunywa maji. Jambo hili lilimshangaza sana Nabii Musa. Watu wanawaacha wanyama waende wakanywa maji, hawa mabinti wanawazuilia wanyama wasiende kunywa maji. Ilibidi Nabii Musa aliwajongelea wale mabinti, qala, akawauliza ma hatbukuma, muna nini nyinyi, mbona mnawazuilia wanyama wenu wasiende kunywa maji? Qalata, wale mabinti wawili wakasema la nasqi, sisi hatunyweshi hapa. Kwa nini? Hatta yusdira riau, mpaka wale wachungaji walioko pale watoke mahali pale. Sisi ni mabinti, sisi ni wanawake na wale ni wanaume. Japo ni kweli tunafanya kazi ya uchungaji, lakini hatuwezi kwenda kupigana makumbo na wale wanaume. Eti wale wananywesha, sisi pia tunanywesha. Mara kambuzi kale kameenda kule, sijui kondoo yule amekuja huku, tunaanza kufukuzana, tunapigana pigana na makumbo na wanaume. Angalieni leo soko zetu, Kongowea sokoni, angalia majengo sokoni, wanawake wangapi wanafanya kazi na wanaume na kupigishana makumbo pale, wangapi? Anasema pale kuna wanaume na sisi ni wanawake. Tena wakawa wanasema wa abuna shaykhun kabir, na baba yetu yani Shuaib ni mtu mzee mno. Shuaib alikuwa mtu mzima, he was very old. Sasa hapa tunafundishwa nini? Tunafundishwa ina maana Shuaib lau asingelikuwa ni mtu mzee, asingelikuwa ni mtu mzima, ingemlazimu Shuaibu yeye mwenyewe atoke kwenda kufanya kazi. Quran inapotaja jambo lolote, kipengele chochote katika Quran, huwa kuna mazingatio makubwa, ndugu zangu Waislamu, makubwa sana. Wa abuna sheikhun kabir. Katika nyumba ya Muislamu, ikiwa baba yuko na dharura, mathalan ni mzee, amekuwa mtu mzima, au ni mgonjwa, hawezi kufanya kazi, mabinti wanaruhusiwa watoke wakafanya kazi. Lakini nyumbani baba anaweza, tena pesa anazopata zinatosheleza, muko na uwezo, muko na mali, basi mwanamke asitoke kwa sababu hana dharura yoyote ya kufanya yeye atoke kwenda kufanya kazi. Ala samai, amuko pamoja nami? Anna hadhihi alayata alkarimata, kuhusu aya kama hii tukufu, tushiru isharatan wadhiha, inaonyesha mwangaza wazi wazi, anna rajula, kwamba mwanamume huwa mas'ulun anil mar'ati, yeye ndiyo masulia juu ya mwanamke. Wa anna almar'ata, na huyu mwanamke makanuha baituha, mahali pake ni nyumbani mwake. Hilo bado hamjaliona. Kwa hivyo nyumbani kukiwa na shida, kukiwa na matatizo, sheria haijamkandamiza mwanamke, imempatia ruhusa mwanamke aende akafanye kazi.
Lakini kama hakuna shida, mko na mali, ni matajiri, kaa nyumbani, subiri uletewe, uangaliwe katika njia inayofaa. Hebu sikilizeni kisa kinavyoendelea. Nabii Musa alifanya nini? Basi Allah anasema fasaqa lahuma, Nabii Musa akawanyweshea wanyama wao maji. Nabii Musa akakubali kuwasaidia wale mabinti wawili. Je, aliwasaidia kama nini au kama nani? Sikilizeni aya inavyoendelea hapo mbele. Fasaqa lahuma thumma tawalla ila dhilli faqala, Nabii Musa aliwasaidia mabinti wawili kuwanyeshea wanyama wao maji, kisha akaenda kando kwenye kivuli. Kwa nini kwenye kivuli? Inaonyesha ni ishara ya kuchoka. Nabii Musa alikuwa amechoka. Faqala, kisha akasema kumwambia Mwenyezi Mungu, Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir, ewe Mola wangu, mimi nimehitaji kwako wewe mambo ya kheri utakayonipa. Tunafundishwa nini hapa? Tunafundishwa mwanamume anapoingia katikati ya wanawake au mwanamke yoyote kumsaidia, basi ni amsaidie ili apate radhi kutoka kwa nani? Kwa Allah. Lakini njoo katika zama zetu za leo, dereva wa matatu anayetoka Bamburi kwenda feri anamvizia binti wa mtu anayechelewa shuleni, ampe lifti, asitoe nauli yake. Basi kuna siku za masiku binti kama yule aje amlipe anasi za kilimwenguni. Lakini tunapewa mfano mzuri kwa Musa. Musa anawasaidia hawa mabinti wawili kuwanyeshea wanyama wa maji, kisha anamwambia Mungu, Mungu, angalia nilichokifanya mimi, nimefanya mema, basi kile unachotaka nipa. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hata nyinyi akina mama mnapokuwa mnasaidiana nyinyi wenyewe kwa wenyewe mkiwa majumbani, jirani yako umemsaidia, usimsaidie ukasema ah, mimi najua ninamsaidia, najua kuna siku moja naye pia atakuja nisaidie. La, toa fikra kama hiyo, msaidie kisha umwambie Mungu kile unachotaka nipatie Mwenyezi Mungu. Msaidie ili Mungu akupatie mema, lakini usiwe na tabia kumsaidia mtu ili ukaeka dhana na siku kwamba kuna siku moja naye atakuja kusaidia. Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Mwenyezi Mungu anatuambia nini? Walipofika nyumbani wale mabinti walianza kumsimulia baba yao. Baba, leo nakwambia, leo hapa ametokea mtu ametusaidia. Baba alijua hilo kwa sababu baba yao Shuaib alikuwa nabii. Shuaib. Na unajua kwa nini alijua? Alijua kwa sababu kila siku wale mabinti huwa ndio watu wa mwisho mwisho kufika nyumbani. Bimaana lazima wale wanaume wote kwanza wanyweshe wanyama wao maji, kisha wanapotoka wale mabinti wanapoenda pale wanarudi nyumbani kuchelewa. Lakini ile siku aliona mabinti wake walifika mapema, alijua hapa kuna sababu hapa. Haya, mbona leo mmefika mapema? Ndiyo baba, ametokea mtu ametusaidia. Baba alijua huyo mtu pia sio wa hapo. Kwa nini? Kwa sababu kila siku hao mabinti hao wanaonekana wakiteka maji, wakinyesha wanyama wao maji, lakini haijatokea kusaidiwa mara kwa mara. Lakini leo imetokea wamesaidiwa, basi huyo aliyewasaidia siye mwenyeji wa hapa, huyo ni mgeni. Kwa hivyo baba alitoa idhini, alitoa ruksa kwa binti mmoja atoke nyumbani aende akamuite Nabii Musa. Sikilizeni aya inavyosema, fajaathu ihdahuma tamshi ala istihyai, alifika binti mmoja, binti wa Nabii Shuaib, alifika binti mmoja anakuja kwa Nabii Musa, tamshi ala istihyai, anatembea ila hali anaona haya. Sijui hapa inaeleweka vizuri, hebu ngoja niweke kitambara chini. Tamshi ala istihyai, yani binti amepewa ruhusa na baba yake aende akamwite mtu. Njoo katika majumba yetu ya leo ya Kiislamu, binti anamwambia mama yake, mama, naam mwanangu, nataka kutoka mimi. Ah, lakini babako akija akikuona haupo, waja saa ngapi? Sitachelewa, masaa mawili tu. Basi fanya haraka, maana babako si wamjua wewe ni mkali babako wewe. Mama anachukua jukumu la mwanamume, anampatia ruksa mwanawe atoke, kisha kisingizio afanye haraka babake asijue.
Jamani akina mama, hakuna umuhimu wa kuweka darasa za akina mama kama mambo yatakuwa ni haya. Mwanamke anamwambia mwanawe, mwanangu fanya haraka, babako asijue. Baba anampatia ruksa mwanawe akamwite Nabii Musa. Wakati anatoka, tamshi ala istihyai, anatembea anaona haya, amejifinika gubigubi, anatembea mwendo wa kuona haya. Njoo katika zama zetu za leo, hebu mtume mwanao tu. Na mimi leo nawapeni homework, mkifika nyumbani kila mwenye binti wa kike alibaleghe, toka nje mlangoni, toka naye, alafu mwambie mwanangu, kanitia yule mwanamume pale. Mtihani. Atatembea mwendo anavyotaka, kiba kibandika, kiba kibandua, miondoko ya njiwa, ili aonekane mwendo wa kuvutia. Tamshi ala istihyai, anatembea anaona haya, anamfuata Nabii Musa, anamwambia qalat, anasema, sikilizeni binti anamwambia nini Nabii Musa? Inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma saqaita lana, hakika ya baba yangu anakuita aende akakulipe ujira ambao umeweza kutunyeshea sisi wanyama wetu, umetusaidia, twende baba anakuita. Binti anazungumza na baba yake, anazungumza na Nabii Musa taratibu. Nabii Musa ili aandamane na huyu na binti, aliandamana naye vipi? Nabii Musa akamwambia yule binti, ili twende nyumbani, imshi khalfi, pita nyuma yangu, tembea nyuma yangu. Ujue Musa hakujue anakwenda, lakini tazama Musa anamwambia binti, ili twende nyumbani kwenu, imshi khalfi, pita nyuma yangu. Inni aqra'u, mimi nachukia. Sikiliza maneno ya Musa, mimi nachukia. Inni akra'u, mimi nachukia, antusiba riha thiyabaki, napoona upepo unapokuwa unavuma vuma ukawa unapiga mavazi yako, kisha mavazi yako yakaambatana na mwili wako, nikaona figa yako jinsi ilivyo. Nachukia kuona maumbile yako. Kwa hivyo pita nyuma, nielekeze njia kupitia mawe. Sikilizeni visa hivi. Unajua hivi visa ambavyo vinapatikana ndani ya Qur'an sio visa kama vile vya hadithi vya alifolela olela, la. Musa anamwambia msichana pita nyuma. Hebu zama zetu za leo yanakuwepo hayo? Kwetu Likoni tu hapa, huku Likoni, binti atembee na kijana wa mtaani, atamwambia apite nyuma. Jamani, si atamwambia apite mbele, alafu mwenzake anampiga bega, cheki kitu hichi, mzigo ule. Subhanallah. Yalitokea sehemu moja mambo kama hayo, hicho kisa nitakieleza baadaye, semeni inshallah. Ni kisa kirefu kidogo na kina mazingatio makubwa sana, semeni inshallah. Anamwambia nielekeze njia kupitia mawe. Kwa nini mawe? Bimaana Musa atakapokuwa anatembea, yule binti atachukua mawe, alafu kama nitaenda moja kwa moja atarusha jiwe mbele. Akiona jiwe ataendelea kwenda moja kwa moja. Kama ni kulia atachukua jiwe arushe kulia, anakata kona. Kwa nini anafanya hivi? Kwa sababu hata sauti ya mwanamke pia ni stara. Yani hakutaka Nabii Musa, kwa kuwa anajua niko na binti wa mtu peke yetu na tunatembea peke yetu, basi sitataka hata kuzungumza na yeye. Eti pita kulia, nenda kushoto, nenda moja kwa moja. La, ni anyamaze kabisa, asinipatie hiyo sauti yake tena. Ashaniambia baba yuaniita, basi khalas, anielekeze njia kupitia mawe. Akawa anamrushia mawe Nabii Musa mpaka wakafika nyumbani. Visa hivi. Walipofika nyumbani, Nabii Musa akakaribishwa vizuri na Nabii Shuaib, vizuri kabisa, wakasimuliana habari ndefu kabisa. Imshi khalfi, pita nyuma. Baada ya mtoto kumwambia inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma saqaita lana, falamma jaahu waqassa alayhi alqasas, walipofika pale nyumbani wakawa wanasimuliana ile habari zote zile. La takhaf, Nabii Shuaib anamwambia Musa, usihofu, usiogope, najauta min alqaumi dhalimin.
Sasa sikilizeni, binti mmoja alisemaje? Qalat ihdahuma, binti mmoja alisema kumwambia baba yake, ya abati istajirhu, e baba, mwajiri huyu mwajiri huyu. Kwa nini? Inna khaira man istajarta alqawiyyu alamin, kwani yule mbora anayefaa kuajiriwa kazi awe na sifa mbili, qawiyul amin, awe na nguvu na awe mwaminifu. Leo tumezungumzia sasa hivi hukumu ya mwanamke kufanya kazi katika Uislamu. Kumbe ili uende ukatafute kazi haijataja certificate, na simaanishi kwamba certificate haifai, manake durusi nyingine nazo watu wengine wanazitafutia sababu. Ninachozungumzia ni Uislamu kinachozingatia. Uislamu unazingatia unapokuwa unaenda kutafuta kazi uwe na nguvu ya kufanya ile kazi ili uifanye vizuri na uwe ni mwaminifu. Wewe ni sekretari pale, unasaini cheki, unafanya nini, unaandika nini, pesa zinaingia pale. Je, zikiingia milioni 1 utatoa 200,000 pale ufiche nyingine, utafanyaje? Leo watu wengi katika kazi hawana uaminifu. Unaweza kuwa na certificate, unaweza soma mpaka university, lakini ikawa hauna uaminifu. Na kuna mwingine anaweza asisome zaidi, lakini yuko na uaminifu. Kwa hivyo hapa ninachosema ni kuwa ilmu ni muhimu, lakini dini imezingatia nguvu na uaminifu wa ile kazi yenyewe. Kwa hivyo ndugu zangu, mama zetu na dada zetu, Uislamu haujamgandamiza mwanamke kutofanya kazi, lakini Uislamu umempatia nafasi mwanamke aende akafanya kazi. Na la mwisho kabisa, kwa sababu mada hii ni ndefu zaidi, lakini leo kuna program nyingi sana tunataka tuendelee nazo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Quran, katika Suratul Ahzab, katika sura 33, ya ayuha nabiyu, ewe nabii, kulli azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin yudnina alayhinna min jalabibihinna dhalika adna an yu'rafna fala yu'dhaina wa kana Allahu ghafuran rahim. Ewe nabii, waambie wake zako na mabinti zako na wanawake wa Kiislamu wengine wajiteremshie uzuri nguo zao. Kwa hivyo hata kama mnaenda kufanya kazi sehemu fulani, msivae mavazi kwa sababu ya kwenda kumfurahisha meneja. Vaa mavazi ya stara uende kufanya kazi kama kazi. Wengine wao wanavaa mavazi na kujipodoa ili pale kazini atakapofika pale kazini basi kila mmoja amuone yeye ni mzuri, lakini akirudi nyumbani kwake hajipambi kwa ajili ya mumewe. Nafikiri hilo nimelisema leo ya kwamba jaribu sana kutengeneza mavazi ya aina tatu. Vazi la kwanza ni vazi ambalo kwamba utakaloshinda nalo jikoni. Vazi unaloshinda nalo jikoni, usimpokee mumeo na vazi hilo la jikoni, utaharibu ndoa yako. Vazi la pili ni vazi ambalo kwamba utalivaa kumpokea mumeo. Vazi la tatu ni vazi la kutokea wewe na mumeo. Haya ni mavazi muhimu sana ndugu zangu Waislamu, kwa sababu najua tukianza kuuziana mambo mengi hapa, wengine watasema sasa hawa wanaume wenyewe pia hawatununulii. Mimi nina imani kila mmoja hakosi mavazi matatu. Nina imani tenga hili la jikoni tu, hili la kumpokea mume wangu tu, alafu hili la kutokea. Ni vizuri zaidi kwako wewe, utachunga ndoa yako kina mama zangu. Kwa hivyo insha Allah, mimi nadhani tutakomea hapo kwa siku ya leo. Mada ya leo, hukumu ya mwanamke kufanya kazi katika Uislamu. Panapo majaliwa, tutaandaa kongamano kama hili kwa ukubwa zaidi na kwa urefu zaidi, kwa sababu pia tulitangaza siku ya jana peke yake, lakini inshallah siku nyingine tutatangaza kama siku 4-5, tulifanye kubwa zaidi. Na kuna wageni maalum ambao pia walikuwa wanatoka nchi za mbali zaidi, ili pia walikuwa pia tuwe nao, lakini kwa sababu ya dharura zao Allah hakuwajalia kufika, lakini inshallah program zetu zinaendelea kama kawaida. Mimi nadhani nitatoa tena dakika kama 2 kabla hatujamsimamisha mwalimu mwingine, dakika 2 za kupumzisha vichwa, kwa sababu hii darasa itaenda kuisha saa 7. Tupumzike vichwa. Kwa wale ambao watataka kwenda khala inshallah kujisaidia, kuna vyoo huku. Kwa wale ambao wanataka kwenda kupiga simu kidogo, kwa wale ambao hawana shughuli zozote, nitawaomba walete istighfar, wamsabih Mwenyezi Mungu mara 100. Kwa wale watakaobakia ndani na hawana shughuli zozote, waseme astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah mara 100 inshallah. Kisha baada ya hizo dakika 2 inshallah tutarudi tena kwa mwalimu mwingine atasimama kwa mada nyingine tofauti.
Kabisa insha Allah. Yeye mwenyewe ndo atatueleza atazungumza mada namna gani. Na haya yote, na tumesema leo tutafanya dua pia vile vile kwa wafanya mama zetu. Kuna wengine wana shida zao, matatizo yao, insha Allah tutaweza kumlilia Mwenyezi Mungu baada ya hayo yote, ili Mwenyezi Mungu atufanyie sahali katika ndoa zetu, atufanyie sahali kwa watoto wetu, atufanyie sahali kwa maisha yetu na maradhi yetu ambayo kwamba tulionao insha Allah. Kwa hivyo mpaka hapa tunasema wa ila huna aqulu lakum assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.